Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Elikunda TV, habari za wakati huu, na ni kurejeshe tena katika taarifa ambayo imeleta huzuni na kiza kwa Tanzania baada ya hapo jana makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutangaza kifo cha rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea jijini Dar es Salaam. Kufuatia kifo hicho, watu mbalimbali na viongozi mbalimbali Tanzania na duniani kote wamejitokeza kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Miongoni mwao ni Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ambaye ametoa pole kwa Tanzania kufuatia kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Amesema nasikitika kusikia kwamba Magufuli, rais wa Tanzania, amefariki. Mawazo yangu yote yako pamoja nanyi wa Tanzania. Upande wake, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametoa salamu za pole kwa taifa la Tanzania kufuatia kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kueleza masikitiko yake kufuatia kifo hicho. Mwingine ambaye ametoa salamu za rambirambi ni pamoja na rais wa Somalia Mohamed Farmajo ambaye ametoa salamu za pole kwa Tanzania kufuatia kifo hicho na kueleza kuwa kwa kusema kwa niaba ya rais, kwa niaba ya serikali na taifa la Somalia, ningependa kuwasilisha rambirambi zetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza kiongozi Dr. John Magufuli, na tunalitakia taifa zima na serikali subra na utulivu katika kipindi hiki cha maombi na maombolezo. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametoa pia salamu za pole kwa Tanzania kufuatia kifo cha Rais Dr. John Magufuli. Miongoni mwa wengineo wengi waliotoa salamu za rambirambi ni pamoja pia na waziri wa mambo ya nje wa Kosovo Behgjet Pacolli ambaye ametoa salamu kwa Tanzania kufuatia kifo cha Rais Magufuli. Na taarifa hizi zinakuja mapema zaidi hapo Machi 17 ambapo makamu wa rais alitangaza kifo cha Rais Magufuli na kueleza kuwa Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika taarifa nyingine ya salamu ni pamoja, miongoni mwa salamu nyingine ni pamoja na za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ambaye amesema kwa masikitiko makubwa tarehe 17 Machi mwaka 2021 saa 12 tumempoteza Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Kwa upande wake, katibu wa uenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hii ni Elikunda TV na kwa wakati wote tutaendelea kukupa taarifa za matukio mbalimbali na salamu zinazotolewa kufuatia kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo hapo jana makamu wa rais alitangaza bendera kukaa au kuwekwa nusu mlingoti na maombolezo kufanyika kwa siku takriban 14. Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.